Huwezi kuwa na pollution ya aina hiyo alafu bebe kadhabihu tu kakitu. Kuna mtu anabebanga shilingi 2 analeta kwa madhabahu hata anaiita dhabihu. Watu wa Mungu, dhabihu sio hata uchungu, ni utungu. Utungu kama wa mama mzazi. Dhabihu inamaanisha this is the last breath I had been left with. God, kama nitakufa, wacha ibainike wazi nilikufa nikikutegemea. Unaileta kwa madhabahu ukitaka kumwamini Mungu. Niko na auntie ambaye ameingia 41 years hajapata kuoleka. Nisikiliza, aina hii ya dhabihu ambayo watu wanapeleka kwa waganga. And I'm shocked, Pastor Felix, watu hapa wakienda kwa waganga hata wao wenyewe wanajua wanapaswa kubeba vitu vizito ndio wapendeze mganga, ndio waguza aina ile ya miungu. Wanabeba nini? Vitu vizito, wanaenda kwa mganga. Hakuna hapa mtu anabebanga sadaka ya 1000 akienda kwa mganga. Watu wanafunguanga ng'ombe, watu wanabeba magari, mtu anapeana hata title deed, anasema shamba lijengwe. Kuna mpendwa amenitumia message, I think mliiona, anasema Apostle, leta kanisa Butere na peana shamba. Is an MCA. Alafu niambie mtu kama huyo ati anataka kusimama 2027 ni nyamaze? Siwezi nikanyamaza. Mama Grace, utalala peke yako hiyo usiku, nitakuwa hapa nikikoroma ndani mwa roho, because matendo kama na hayo hata kwa mtu ambaye hajaokoka yanaguzanga mbingu. My aunt anaenda kwa mganga kwa sababu amepitwa na wakati wa kuoleka. Ni mwalimu wa Sunday school, kuliko amtegemee Mungu. Anaona watoto wamelea kwa Sunday school kwa hilo kanisa la nyumbani wameoleka, wamemwacha nyuma. Akaamua hapana, hii ni aibu, sitawalea watoto nishuhudie harusi zao wakati mimi nimekauka hivi, kwa sababu nimemngoja Mungu na anakaa kuchelewa. Wacha nitafute alternative ways. Alternative ways are good, but they are not good enough to be good, because chochote shetani anakupatianga anakirudianga. Na japokuwa baraka za shetani zinatajirisha, zinaambatananga na machungu. Akaenda kwa mganga, mganga akamfanyia utakaso, akamfanyia msango, akamjanja madawa na akalala na yeye, akajipaka dawa kisha akalala na yeye. Baada ya kulala na yeye, akampatia maji fulani kwa mkebe, akamwambia nenda na haya maji umwage katikati ya maji mengine, alafu uende katika mahala pa makutano, mahali njia zinakutana hivi, na ikuwe saa 8 na saa 9 usiku, katikati mwa hayo masaa. Number 1, hakikisha kusikuwe na yeyote ambaye anakuona. Unasikiza sheria za mganga? Kila agano, nisikilize, kila dhabihu inastahili kuambatana na agano. Wewe unaleta hata dhabihu kwa madhabahu ya Mungu, lakini haujui agano la Mungu kuhusu maisha yako kuhusiana na hiyo hali ambayo uko ndani. Hiyo ni sadaka tu, tunanunua microphone, bado maisha yako yatabaki yamekauka kauka. Study the word of God. Na kama haujui neno la Mungu, tafuta mchungaji kwanza akupe ufunuo wa hali yako. Akishakupa ufunuo wa hali yako, ndio utafute dhabihu sawa sawa na nini? Na maandiko. Nanipata? Sawa sawa na maandiko. Kisha ameenda maambiwa sheria ya kwanza, mtu asikuone. Ni iseyo kukanye na isigi no mlosi.
Kukeke siki ni mrogi.
Hiyo ndo masaa kukanye na isigi anafanyaje?
Anaroga.
Anakimbia kwa barabara. Boaz is anaitrana. Ndio sana anafanya practice. Na saa hizo unasikia Lilian ameambiwa aende katikati ya makutano, atoe nguo zote, kisha aoge hayo manyasi katika hayo makutano. Mtoto wa Mungu aanza kujihurumia. Na ameambiwa yule mtu ambaye atapita hapo wa kwanza ndo atapita na hiyo roho. Sasa isikisikiliza, wewe na mke wako mmeoana, mnakaa kwa ndoa yenu kwa amani, japo hamjaokoka. Ukipita pale lazima Ilo agano litatimilika juu ya maisha yako. Ni wewe umepita na hiyo roho. Unaona nyumbani mnapitanga nini kwa barabara? Majivu imegross kutoka huko mpaka huko. Mnapita mnapata kuna vitu vimechomewa katikati ya barabara. Na saa hizo mwalimu wako wa maths amesema by exactly 5:45 in the morning mko class mmesettle. Utafika shuleni ukiruka njia gani? Nataka ujue tafadhali, kama kuna kitu cha kipekee ungewahi fanyia Mungu tu akutukuze ni kumpa ibada. Look at this kind of a sacrifice. Omwana tse weshikhana tsomulayi
Msichana tu mzuri,
otsyo inye tsingubo eshie chenye shichula
unaenda kutoa uchi nguo, uko tu uchi wa mnyama,
weme akarikari wa masanganjira
usimame katikati ambapo barabara zinakutania, uoge,
wisinje sholalengekho inyuma tawe nomundu shalakhulolakho tawe nomenyere Kajiado wetsifisi sichenda khunjira shiro.
usiangalie nyuma na mtu asije akakuona. Alafu naishi Kajiado, mahali kuna mbwa mwitu anatembea kwa njia.
Look at the kind of sacrifice.
Angalia aina ya dhabihu.
Lakini kwa sababu anataka ombi lake lijibiwe, lazima atafanya. Tafadhali usiletenge dhabihu za ujinga kwa haya madhabahu. Kama ni lazima mtolee Bwana dhabihu, kwanza tafuta kujua ufunuo kuhusu hali yako. Tafuta kujua neno la Mungu linasema nini kuhusiana na hiyo hali yako. Maana kabla Mungu ajibu ile sadaka, atajibu neno lake. Atajibu neno lake ambalo mchungaji atatamka kwa hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafuta kujua ufunuo kuhusu kile kinachokukula. Ona huyu anti yangu hayo masaa ya usiku. Kudibo ya rio kuinyala erwanyi. Saa 1:43. Shangilo kuinyala erwanyi da.
Haizi enda kukojoa nje ni mwoga.
Makio sa unende sherifu jane shifananga na lukaralo wa mjengo shino.
Huyu makio tu vile mnamuona hivi.
Tsingo khotsimala tsenjira.
Kuku zikishaingia, ye pia ako ndani.
Yesi yenjire. Lakini abolungwa saa 9 tseshiro.
Lakini anaambiwa saa 9 usiku aende katikati ya barabara, na kuna mchawi anatembeanga na chui.
Atsie eme masanganje. Nokulinda omolosi uchenda ni ingwe wefe. Uno naro khaba bakhana.
Huyu naye ametoka kutafuta msichana, atakuona.
Alakhulola. Sheria imevunjwa ama haijavunjwa?
Imevunjwa.
Sheria ya shetani ikavunjwa, inakujanga na athari za uchungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakuwa nawafundisha kuhusu hizo vitu. Ukitolea Mungu, jua unatoa dhabihu ya nini. Kuna mpaka dhabihu za shukurani. Halo? Kuna umeaminia Mungu kwa kazi miaka mingi, tumekuombea, Bwana amefungua mlango. Sheria ya imani inasema mavuno ya kwanza, chingo mshahara kwosi katakakhabanga nokhukopa ifea, chingo mshahara kwosi rera khubwali.
Chukua mshahara wote, hata kama utakopa fare, beba huo mshahara wote, leta kwa madhabahu.
Omwana w'ing'ombe yeibule rera khubwali.
Na mtoto ambaye ng'ombe amezaa, leta kwa madhabahu.
Lakini lotira ata mapesa kokhuranga
Unapopata pesa za kwanza,
inda yangu khayomba yakukayo.
tumbo limepanuka kushinda hata kuka yako.
Manza kufunguka macho. Msicheze na Mungu, abuduni Mungu katika kweli na kwa roho. Wacha mwanaume akupate kwa ibada. Wacha mwanamke akupate kwa ibada.
Kwa ibada.
Mnanisikia watu wa Mungu? Kazi itakupata kwa ibada. Watu wa Mungu, milango zinafungukanga kwa ibada. Ungalijua umuhimu wa ibada, haungechelewanga kanisani. Chukua sadaka zako kwa jina la Yesu. Napojiandaa kutamka neno la tumaini kwa maisha yako kwa jina la Yesu.